Haya, tumekata kola kubwa. Tunaenda kukata stendi ya kola sasa. Stendi ya kola inatakiwa iwe na upana wa inchi 2. Na maana kwa vile vitakuwa viwili, tunaweka inchi 4.5, inchi 4.5, inchi 4.5 pamoja na kushona ukaweka inchi 4.5 hapa mpaka hapa inchi 4.5. Utachukua rula utanyosha. Sawa? Utanyosha. Utapima sasa raundi ya kola nzima. Raundi ya kola nzima tuliweka 17. 17 utatoa hapa mpaka 17 inapoonyesha. 17 ni hapa. Utaongeza inchi 1 na maana hapa tutaweka 18. 18 hii ni kwa ajili ya kushona. Sawa? Kwa hiyo chetu ni hiki. Utakata, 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 utakata. Kata hapo utakuja ukunje mara mbili. Kunja mara mbili utapasua hapa. Utakipasua kitambaa chako cha kola. Yes. Sasa ili kola yako iweze kusimama vizuri, hapo utagandamizia, utaweka stiff kipande hiki kimoja hiki. Ukiweka stiff kikunje, kipinde, kipande hiki una kipinde, ukiweka stiff lakini unapinda, unapinda mpaka kimoja tu, alafu hiki ulichopinda ndio kitakuja kikae kwa ndani. Alafu hiki kitakuwa kwa nje kwa huko. Kwa hiyo hii ndo kola ndogo. Alafu hii wakati wa kushona utaweka katikati ni wapi? Kwa mfano hapa ukishona ukimaliza, utashona ukimaliza, utaweka katikati ni hapa, na hii utaweka katikati hapa. Utaweka katikati ni hapo. Hii nayo unaweka stiff. Ukiweka stiff, unaweka stiff ya upande mmoja, utaweka stiff ya upande wa huku. Utakata stiff hapo, utaweka kipande cha huku, hiki utaacha. Kwa hiyo utageuza, utashona na huku utashona, utageuza sasa kwa ndani, kwa nje, alafu utakuja uangalie katikati ni wapi, unashona tena kwa hapa. Kwa hiyo kola yako itakuwa hivi. Hii kola kubwa, hii kola ndogo. Hii kola unaweza kutumia hata kwenye mashati. Mashati kama anakusumbua jinsi ya kuweka kola, kola yake ni hii hapa. Rich Mshonaji Teacher in the class. Asha.